Hello, hello. Hapa ndio tunaelekea sasa kuamka. In some few minutes tumeamka. Wacha tusome some comments zenu. Tuone usiku mlikuwa mna comment nini. Mimi na baddie wetu. It's afternoon. Tumeamua mimi na baddie. Wacha tutoke kidogo tuende tutembee tembee, tupige round mbili tatu. Tuone hii dunia inasemaje. Yes, we are just on our way. Hapa jua na ilikuwa imewaka kweli kweli, jua ilikuwa kali kama nini, kama Manchester United wewe. Yes, ndio tunaelekea elekea sasa. Kuna base nataka leo tufike fike, nifikishe hata baddie. At least hata meet new people, aone vitu mpya mpya. Kufika hapa kuna watu walikuwa wanacheza cheza hapo, wanaangushana angushana. Baddie alikuwa ameangalia nyuma, kuangalia mbele, kumbe anarekodiwa akasmile. Oh wow. Kufika hapa nayo, sky ilikuwa inakaa fiti. Ikabidi wacha niwapatie ka front view. Leo mimi ndo nilikuwa na baddie, cameraman wetu hakuwa leo, so tulikuwa tu wawili. Leo tumeshinda tu pamoja. All of a sudden, mtu wetu wa bikes ndio huyu, best yetu, hata si mtu wa bike, tuseme best yetu juu si mtu wa kubeba. Anyway, mimi na baddie wao tukapanda juu ya senke. Wacha sasa tuende na senke. Baddie ndio huyu amekalia senke for the first time. Anashangaa kwani kunaenda aje? Ona venye ako na wasiwasi. Anaangalia mbele, anaangalia nyuma, anashangaa what's happening, what's happening. Narekodiwa, hii kitu inasonga. Ai, hatutembei, inaenda mbio, anashangaa hii ni nini? Tuko nje lakini inatubeba. Ai, baddie hapa alikuwa amechanganyikiwa sana manze. Hapa niko nacha niwape ka front view kidogo. Base ilikuwa inakaa fiti sana pia, ilikuwa inaenda hivi pole pole tu. Tukiwa juu ya Uber yetu hapa. Mambo ilikuwa imechemka kabisa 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 kabisa. Twende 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 nayo, huku ni mahali tu ndani ndani. Unajua hizi place zinakuanga ndani ndani ndio ziukaa fiti. Barabara nayo ni mbaya manze. Nikichukua serikali 2077, hii barabara lazima ndaiseti lami. Unaona venye iko na mamawe mawe mingi. Baddie alikuwa anashangaa tu, kwani kunaendaje? Anyway, tukafika ndio kuingia sasa, ndio mbogi sasa inaingia. Kufika hivi, mafans wa baddie walikuwa wamemngoja mbaya. Na hata hawakuwa wanajua anakuja. Kumuona tu hivi, waka go crazy, hebu cheki.
Your phone number one is here.
Yes, ndio mafans wa baddie manze, nikamwacha nisalimie mbogi kidogo hapo hivyo. Nikasalimia salimia mbogi. Huyu anakuanga amempenda sana, anaitwa Miss Koi, anakuwa amependa huyu baddie wangu mbaya sana. Magi Magi ndio huyo hapo manze, wanapendanga mtoi mbaya. Wanashanganga wataimuona lini. So finally leo wakapatana na yeye. Check my excitement tu manze, wanasikia fiti, wanasikia fiti, wamepatana na celeb. Wewe, celeb naye anashangaa. Bana, huku kuna watu wengi bana, what's happening, what's happening? Hapa celeb wetu manze alikuwa ameshangaa. Acha mimi nisalimie salimie tu mbogi hapa na pale. Kapatana na jamaa wangu wa Arsenal hapa bado ako na imani ya kikombe. Mimi namuonyesha wapi haiwezi jo. Mimi namuonyesha hapa, hapa naye itabidi imepigwa yani, unaona? Nikatoka hapo, acha nikuje nione baddie ako wapi anasemaje asikue. Ameanza, unaona baddie akuwa amebebwa ni hata achiliwi manze, cheki.
Favorite celebrity.
Nimefeel fit, nimekucheki man. Nimefeel poa, nimefeel fit.
Umefeel aje?
Nimeona mtoi man, nimefeel poa man. Si umefeel fit? Hello.
Miss Koi ndio alikuwa ameamua, yeye hawezi achilia baddie kabisa. Yaani alikuwa akimwachilia dakika moja hivi ashamchukua yani, unacheki. Hapo alikuwa ameenda kujiseti kwa karoom pale, wacha wacheze cheze kidogo, kwenda kutafuta baddie napata shit. Yeye hata ashanisahau manze, unaona. Hapa alikuwa ashapata rafiki mwingine mgeni, wakaamua sasa wacha wafanyaje, wacha wacheze cheze kidogo. Hapa bado alikuwa anaenjoy manze. Yeye alikuwa ndio huyo akapatana na Sisaik, ikabidi sasa kidogo kidogo waanze kutoka nini, waanze kutoka Siaka. Unaona, juu palipo Miss Koi hapakosi nini, hapakosi Sisaik. Cheki sasa kuperformiwa. Hapa ilikuwa nimemlipia performance manze, aperformiwe Siaka mbaya sana na Sisaik. So hapo baddie alikuwa anaenjoy mbaya sana akiperformiwa live na Sisaik. Yaani Siaka hapo wakatoka Siaka. Baddie akabaki amesikia fiti mbaya sana na si eti nini, unaona. Baddie yenyewe leo Ile alikuwa anashangaa mambo ni mingi, anaona watu wengi, yaje hizo ya kuona watu wengi anashangaa. Eh manze, si mimi nakuanga tuna mzae. Kwani leo kunaendaje kuna watu wengi hivi? Unacheki baddie alikuwa amechanganyikiwa kidogo kidogo. Wacha nimpeleke sasa kwa kioo ajione kwa kioo. Eh, cheki masmairo. Eh, baddie alijiona kwa kioo manze, alikuwa amesmile, alikuwa amesikia fiti anashangaa. Who the hell is this? You know? Baddie alikuwa amesikia fiti. Kama kawa, kama dawa. Unajua sasa baddie akishafika area kama hizi, baddie nilikuambia lazima nimpelekange wapi? Lazima nimpelekange pale rooftop aende on 1 2 3. Kwa hivyo ilibidi wacha nipeleke sasa baddie rooftop aende one inakuaje huku juu. Niende nimuonyeshe at least hizi maeria nazo zinakaaje. Kwa hivyo acha tupande stairs hapa kidogo kidogo. Unajua kama kawaida after kufika huku nilipata cameraman mwingine juu yule mwingine wetu wa kawaida. Eh, leo naye alikuwa ametutoka si ati nini. Kwa hivyo hapa cameraman ma angles kama kawaida. Eh, ndio huyo hapo hivyo, si tunapanda tu mdogo. Eh, tukiwa na baddie wetu, acha tuingie rooftop tuone hizi maeria nazo zinakaaje. Unajua baddie anashangaa tu bana, kwani kunaendaje? Mimi namwambia tulia, leo mimi ndio tour guide wako. Wacha sasa nikuonyeshe, sasa nikuonyeshe maeria. Kwa hivyo pole pole bado nikaanza kumuonyesha hizi maeria. Hizi ni maeria zingine nilikuambia zinakuwa zimechill fiti. Unaona venye ni free land, yani haina mambo mingi. Hapa fresh air unakula vizuri, miti unaona zinakuwa zimejaa fiti. Kwa hivyo kama unaishi hizi maeria yani unasikianga fiti mbaya sana. Maana unaona mamiti kila mahali, wasee wenye wanaishi hapa ni msee mmoja mmoja tu, unaona, si ati ni watu wengi. Kwa hivyo ukiwa hizi maeria huwa unasikia fiti sana. Wacha nionyeshe sasa baddie kona kona zote, unaona huku nakaa fiti sana. Nikamfikisha hapa, nikamwonyesha aje baddie. Unajua baddie naye akionanga simu mbele yake anajuanga hapa anarekodiwa. Ikabidi sasa nimlete hapa juu nimpige ka air view ka hii maeria. Acha nimuonyeshe hata ka swimming pool anashangaa, hii maji mingi hivi, maji mingi na imetokea na wapi? Baddie hapa anashangaa tu kwani kunaendaje, unaona? Yes, kwa hivyo kama sasa acha nionyeshe baddie side ingine pia. Kuna kamfuko pia hapo nimefungilia hapo, najua watu wanashangaa kamfuko kwani nako kako na nini. Haka mfuko usikie hapo ndo nilikuwa nimembebea Pampers na hapo pia ndo nilikuwa nimembebea sweta ya kuvaa masaa yake ikifika. Juu nilijua tunaweza kaa kaa huku kidogo kidogo kanjeve kamekam, so ilibidi nimembebea sweta na pia Pampers. Unajua watu wanakuwa na mambo mingi, anytime wanaweza achilia kamzigo, so ilibidi nitembee na Pampers. Nikatafuta bagi ya kubeba vitu mbili sipati. Ah, mimi nikasema acha nizifungilie hapo, kesi baadaye. Unaona sasa, kwa hivyo hapo tuko na baddie. Naendelea kuonyesha baddie ma area ziko aje. Acha sasa nimuonyeshe hii area ya hii side, ndio sasa tushuke shuke. Unajua nikishamuonyesha hii area sasa itabidi tushuke shuke huku na kaa fiti. Eh, ni ka hidden gem kingine kana kwanga mabase fulani tu na huku hivi. Hizi ma area naishi za Kilimani. Yeah. Anyway, yes, kwa hivyo baddie, wacha sasa nionyeshe baddie hizi maside. Ndio baddie sasa anashangaa hapa pia kajua kalikuwa kanampiga, so ilibidi nimfunike kauso kidogo asipigwe na jua, jua ma sunburn. Sisi yao mpaka chini kwa chini. Wacha sasa nimtembeze hapa kwa pool. Unajua sasa anashangaa, hizi ni vitu gani? Nikampeleka kwa hii pool nikamwambia hapa nayo ukifikisha mwaka moja itabidi nikuje nikuingize hapa ndani, pige pige hii maji ucheze cheze nayo usikie fiti. Unaona? Kutoka hapo nikamwonyesha sasa hapa ni shallow end. Hapo ukiingia hapa iko fiti. Unaona? Ikabidi sasa acha tuzunguke pia nimpeleke ile side ingine. Mimi huyo ikabidi sasa wacha sasa nipeleke baddie east side nimuonyeshe hapa, nikamwambia hapa napo hapa tunaelekea deep end. Unaona, bado nilikuwa namuelezea kila kitu asiseme oh mimi sijaiambiwa, oh sijaiambiwa. Tukafika hapa nikamuuliza vipi, utaingia ama utaingia? Kaniambia we bana, wewe acha mchezo, acha mchezo wazi. Eh, nikamwonyesha hizi maeria vizuri, namuonyesha hapa ndio deep end sasa. Hapa mtu akiingianga unless kama unajua kuswim. Kama hujui ukiingia hapa wewe kwisha, you know what? Bado tukaingia pale nikamwambia sasa hapa ndio unadivia. Ukitaka kudive una dive na hii side. Unaona? Hivi hapa bado nilikuwa nimempeleka na rada. Nilikuwa namuonyesha onyesha kila kitu vizuri sana zaidi. Sisi hao tukaamua kamwacha tutoke hivi. Lakini kutoke hivi kidogo nikakumbuka nini sikuwa nimemsomesha pale rules. Sikuwa nimemuonyesha rules. So ikabidi tena tumerudi hapo nimuonyeshe rules pale nikamsomea vizuri pole pole tu, rule number 1 inasema aje, rule number 2 inasema aje, number 3 inasema aje. Unaona, ndio hizo namuonyesha hapo number 1 eh.
Kamuonyesha namba 2 no diving. Namba 3 si ndio hiyo hapo. Bado nilikuwa namuonyesha kila kitu. Unajua sitaki aseme ati yo mimi sijaambiwa hizi vitu zi. Kabidi nimuonyeshe kila kitu pole pole. Hapa napo kama kawaida, unajua baddie akipigisha ngoma raundi inakuanga ni kawaida ya baddie kulala. Unaona? Hapa after nimempigisha hizi raundi zote, si unajua tu baddie lazima angechoka. After tumeingia live sijui nini, baddie alichoka, kamwacha jekele. Umeona hiyo position ya miguu, baddie anakuanga na mambo mengi. Cheki sasa. Unaona kidogo kidogo baddie kuamka, unajua lazima anaamkanga na njaa. Kila msee huamka na njaa. So ikabidi for the first time wacha sasa ajaribu yogurt. Na alikuwa ameipenda, hebu cheki venye anainyanyua. Hapa alikuwa amependa yogurt si ati nini. But anyway, tukaamua sasa after kupiga ka yogurt wacha tuelekee mtaa. Juu nayo mawingu pia ilikuwa imeanza kukaa kunyesha nyesha. Tukielekea mtaa, basi nayo sinema yetu inakuwa ni mwisho mwisho. Asanta mpaka wakati mwingine ambapo tutakutana sasa. Mimi na baddie wacha tuelekee manyumbani, tuende tupumzike. Baddie pia naona amechoka, amekasirika, anakaa ule president wa wapi, wa North Korea. Ashanta.